Kwa kile ambacho kwa kinaendelea usiku wa jana kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu wa kuitwa Barnaba, ilikuwa ni jambo kubwa sana na mastaa mbalimbali walijitokeza, lakini tunafahamu alipewa nafasi ya kuongea pale Diamond, na Diamond ndio producer mkubwa wa albamu hiyo, yani ni producer ambaye amehakikisha albamu hiyo inafanyika na mipango yote ambayo inaendelea kuhusiana na albamu hiyo pamoja na mauzo na vitu vingine kama hivyo ni Diamond Platnumz. Sasa wakati tukio hilo linaendelea bwana, huyu msanii wa kuitwa Diamond Platnumz alipewa nafasi ya kuzungumza na akazungumza kuhusiana na Aslay. Tunafahamu Aslay ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game, lakini kwa kipindi hiki amekuwa kama amelegalega hivi, yani amepotea kidogo, yani hajulikani ni ngoma ipi inafanya vizuri, ni muziki upi anatoa, yani kama management yake bado haijajipanga vizuri kuhakikisha Aslay anashindana na ushindani uliokuwepo. Sasa kuna kauli ambazo Diamond Platnumz aliongea jana na zimeibua hisia za watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na Diamond kusema endapo yeye angepewa nafasi ya kuwekeza kwa Aslay, nadhani watu wangejua nguvu ya Aslay. Ina maana tunaamini kabisa huyu Diamond Platnumz anaamini uwezo wa Aslay ni mkubwa sana, lakini management au watu ambao wanahakikisha Aslay anafanya vizuri kwenye muziki basi hawako serious hivyo ambavyo inatakiwa wawe, haswa kwenye kuwekeza pesa na kuhakikisha msanii huyo anafanya vizuri. Kwa hiyo hii imeibua hisia za watu wengi na watu wengi kufikiria huenda Diamond Platnumz basi ana mipango ya kumchukua Aslay na kumuingiza Wasafi. Lakini pia tunafahamu ya kuwa Babu Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, lakini anadili pia na mambo ya WCB Wasafi lebo hiyo. Sasa Babu Tale bwana alitangaza huenda siku hizi mbili tatu zijazo wakatambulisha wasanii wawili ndani ya WCB. Kwa hiyo kutoka kwa Harmonize pamoja na Rayvanny hakujashusha wao kuendelea kusaidia au kusaini wasanii wengine na kuendelea kufanya nao kazi. Sasa huenda katika wasanii hao basi anaweza kaa ni Aslay. Wacha tuendelee kutegea masikio na tuendelee kufuatilia, na sisi Msasa Online tuko hapa kukujuza kila kile ambacho kinaendelea. Basi tutakaposikia taarifa yote kuhusiana na Aslay na Diamond Platnumz basi tutakujuza. Cha msingi hakikisha tumesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD tena wakati mwingine. Ila kumbuka tu tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.